Umejua, let me tell you one thing, mandugu zanguni. Kwa hii dunia ukizaliwa Jaluo uko na shida mingi sana una face. Hiyo ndio namwambianga mtu anaongea kama mama yake. Unaona? Mama yake akaongea na baba yake nyumbani. Yeye si mpiga kura hapa, anakuja na vitu zake. Kwanza yeye si memba ya bunge na anakuja na vitu zake. Kama umetumwa baba, we kuja tu, we kuja tu one by one uniface. Hata kama umetumwa na opponent kuja. Hey, Majadona hataki development, hataki nini, hataki governor. Kama umetumwa na nani huyo timu Wanyonyi, just come. Juu unasikia wanapigia wananipiganga simu kutumwa, we kuja. We ni Jaluo, Jaluo ndio wanatumwanga, we kuja, we kuja tu. Na mimi nasema mandugu zanguni, ukipiga siasa wacha kukasirika sana. Mtu usikuje hapa ufanye kitu mbaya, wengine wakisema unasema oh, mtu amekuchukia nini. Kwa hii bunge tumesha kuwa na tabu sana. Let me tell you one thing. The reason why watu wanasemanga hadi Lower Savannah iko chini. Mimi nataka tu kusema tu kweli. The reason why Lower Savannah iko chini in terms of development. Hao watu walikuwa Moso kabila yangu walikuwa napinga babu. Hao watu walikuwa napinga babu, majority walikuwa napinga babu hapa. Hiyo ndio hao watu walisimama na babu hapa. Mimi nasema tu kweli. Ili umejua usikuje hapa we ni mgeni na unataka kugrab kitu hujui. Ilikuwa watu hao watu wa nini? Hao watu wa Mlembe walisimama na hao watu na babu namba ngapi? Wajaluo kuna mtu alikuwa anasimama naye hapo, wakiona imeendelea vibaya ndio wakakuja pande yao. Au kabila yangu ndio wanasemanga babu ni mwini.
Yawa.
Umeshasikia Mluhya akisema babu ni mwini? Umeshasikia Mkikuyu akisema babu ni mwini? Umeshasikia Mkamba akisema? Ni kabila yangu ndio wanasema babu ni mwini. Mtu anakutusi utamsaidia aje? Utamsaidia aje? Na anakutusi, hawezi kupea respect. Bwana, mimi nasema hivi, the reason why hata baba Raila Amolo Odinga watu wana complain sana, wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya. Nani amesikia kitu kama hiyo? Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya kuliko Wajaluo.
Yawa.
Umejua the reason why hata baba Raila Amolo Odinga, bwana, mkono unarudisha tu kwa ule mtu anakupenda. Uweze kurudisha mkono kwa ule mtu akupendi. Saa hii hata ukiangalia government, Wakikuyu bado wako wengi kwa hii government. Kuna mazi kweli. Kabila gani wako wengi kwa hii government kuliko Wakikuyu? Sababu gani watu wanapigana kelele na watu wanataka Ruto afukuze Wakikuyu kwa government amekataa? Unajua the reason why? Walipigia Ruto kura, hata Ruto ni binadamu. Anaangalia nani alisimama na yeye Wakikuyu. Kuna Jaluo alimpigia kura? Hakuna. Kuna Mkamba alipigia kura? Mbona sisi kama Wajaka tuko na kelele mingi na serikali si yetu?
Yawa.
Unataka kupanga nyumba ya mtu na hiyo nyumba hatujui ilijengwa aje. Bwana anasema hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu na umepewa mboga, kula mboga na amani.
Yawa.
Wacha kutamani nyama na wewe nyama hujui ni kilo moja ni pesa ngapi. Kama umekataa kukula hiyo mboga, baba, hata uji utasikia kwa ndoto.
Yawa.
Uwezi ingia kwa nyumba ya mtu unataka kupanga. Hata wewe ulale kwa bedroom, wewe mtoto yako akanyage kiti, wewe ndio zime TV, wewe ndio kila mtu kwa hiyo nyumba. Na wewe umeingia kwa nyumba chini ya mlango. Alafu tena unataka kusema mimi ndiye napanga hii, mimi ndiye nataka hii, mimi ndiye nataka. Kwani hao watu umepata hapo ni fala? Hata mawe moja hawakuchangia kwa hiyo nyumba. Mimi namwambia kama ndugu zangu kutoka Lula, turudi nyuma tujue vile tunaweza tengeneza serikali kutoka kwa foundation.
Ameshika ile maji ya
Mambo ya kudandia kudandia tuachane naye.
Tone, ujue ni wewe.
Unakuja unasema uko serikali.
Uko tayari?
Sasa hii wanasema kwa nini kwa serikali? Umepewa finance. Finance hakuna pesa mandugu zanguni. Mimi nasikia Jaroso jana anasema hati pesa inalala Homa Bay, inalala stima itawekwa mpaka chini ya mto. Itawekwa mpaka chini ya mto.
Ako mind.
Umesaona wapi? Na mimi nikipinga hapa wanasema hati umebaiwa na watu wa mtu wa Munyoro. Enda Luoland.
Mimi pia naombaga kila siku hiyo pesa inalala Homa Bay, na Homa Bay ni jirani ya Migori. Mbona hata mimi pia wapige tu hata hiyo pesa tu picha, nione hii pesa inapigwa picha zaidi ya hii Homa Bay, mimi pia niende nipige picha.
Eyawa.
Bwana, mimi namwambia watu hapa, if you cannot defeat them, join them. Mtu nimesikia anasema hapa ati Wakikuyu watakaa nje for 50 years. I'm telling you the truth. Kikuyu hatakuwa in position for 50 years. Development kutoka Luoland, development kutoka Rift Valley, development kutoka Western, tuwezi fikia watu.
Eyawa.
Hiyo nimesema wazi hapa. Juu ile masaa unataka kufikia huyo, umeanza na nyumba ya mabati, yeye anapandisha ghorofa ya 15.
Eyawa.
Ukipandisha ghorofa ya 15 anaenda kwa ghorofa ya 72. Ni kama hiyo ni kama hesabu shule. Uko kwa darasa na unajua tu vizuri subject moja ndio unajua. Subject ngapi moja? Na hii subject unajua ni CRE na CRE ni 30.
Eyawa.
Unasikia mimi nasema tu kweli. Masaa mtu ameweka maths 90, unasikia? We maths umeweka 60. Ukiweka CRE yote anakuja anapiga science 90. Huyu mtu amekushinda. Saa hii tunalia tumetoka government. Mandugu zangu, tuseme tu kweli, hesabu. Masaa Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata alinunua vitu za kutibu kansa. Unaona? Wakikuyu sasa hivi walitolewa kwa government. Rigathi Gachagua alitolewa.
Eyawa.
Na Irungu Kang'ata ndiye alitolewa kama the best performer governor in Kenya. Saa hii anajenga hosi ya kansa hapa. Alishanunua vitu za kansa. Kaunti gani tena iko na kitu kama hiyo? Hakuna. Masaa mtu ako na kansa ako huko Migori, anataka kwenda India, hana pesa, anaenda Central. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Pesa anapeleka wapi? Anatoa pesa Migori, anapeleka Central. Juu hao watu wa Central wana compete. Utasikia tena gavana wa Nyeri hata anataka kujenga hiyo hosi. Na hata sisi kuvai hata hosi ya dawa hata tuungane kama governors kutoka Luoland wajenge, wanasemanga sisi kama Wajaluo tujakataa. Statistics inasemaje? Luoland ndiye HIV and AIDS inakuanga mingi huko, kweli ama si kweli?
Kweli. Eyawa.
Na hata hiyo kitu saa hii Trump ikisema dawa kuna kabila gani watakufa kwanza? Ni sisi.
Jaluo. Jaluo.
Mbona hata